Na mtazamaji wa Mpenja TV, na hapa ni katikati ya maandamano, na unaweza ukaona namna ambavyo mashabiki wa Simba wana vibe kubwa, wanaonesha hamasa kubwa kweli kweli, wanaimba wakihitaji kwenda nusu fainali. Mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera hapo ni King Mweta, na tutajaribu kupata nafasi ya kuzungumza na mzee Hassan Dalali maarufu Field Marshal ambaye yuko taratibu kabisa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Sana, namshukuru Mungu.
Ama hakika mnyama anapaswa kwenda nusu fainali. Mnyama mwenyewe wa kweli hatimaye amejiunga na vijana wako kuhakikisha hii ni mechi ya muhimu kwa kiwango gani?
Unajua katika mashindano haya mwaka 93 Simba waliingia fainali kombe hili hili. Tulikwenda kule Abidjan tukacheza na wale Stella Abidjan, tukatoka draw 2-2. Tumekaja hapa wakatufunga goli 2-2 ambapo magoli ilifungwa na Bolizozo. Unaona? Kwa hiyo Simba anachotakiwa Simba ni kuchukua kikombe. Si kufika nusu wala si kufika fainali. Kwa sababu sisi tumeshafika fainali mwaka 93. Tunataka tuvunje rekodi yetu kwa kuchukua kikombe.
Na unaiona Simba ikienda kumtoa Orlando Pirates siku ya tarehe 17?
Sisi hatumuogopi mtu yoyote yule. Hata ungekuja Manchester, hata ungekuja Liverpool, hata Chelsea ungekuja hapa. Hatumuogopi mtu yoyote katika Afrika hii.
Na unaonaje hamasa ya mashabiki wa Simba wakati huu na zamani, vipi wanakuridhisha kwa namna ambavyo unawaona hapa?
Yaani huyu kijana Ahmed Ally ni mbunifu. Naona kwa taaluma yake ni mbunifu. Amebuni kitu kikubwa sana. Maana yake nini? Hatuwezi kushinda kama hatukuwa wamoja. Kwa hiyo hii anaifanya kuwaleta washabiki, wanachama, wapenzi kwa kitu pamoja. Naona na kama unavyotuona hapa tumejifunga kwenye kamba moja. Unaona vizuri? Kwa hiyo anachokifanya Ahmed Ally ni kitu kikubwa sana. Mungu ampe afya njema.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, huyo ni mzee Hassan Dalali, Field Marshal. Tumzungumze naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amekishuhudia. Yuko bidada pia tutazungumza naye. Mambo vipi?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Aisha, wengi wanapenda kuniita Aisha Kichuya.
Aisha Kichuya, wewe unaonaje matarajio ya mnyama dhidi ya Orlando Pirates?
Matarajio ya mnyama kwanza nasema hivi, Orlando asije kutegemea kama atapata suluhu hapa. Hapa ni ushindi tu, tena wa magoli mengi.
Na unaamini wanaenda kupasuka tu?
Ya, ninaamini hivyo, timu yangu ipo vizuri na ninaamini kuwa tutamfunga Orlando mchana kweupe.
Shukrani sana.
Ya, kwa Mkapa lazima atoki mtu, atoki mtu. Yaani hiyo ndio kauli mbiu yetu, kwa Mkapa atoki mtu.
Asante. Sawa. Huyo ni mmoja ya shabiki ambaye tumezungumza naye, lakini yupo mzee wetu mwingine. Mzee, mambo vipi?
Mimi naitwa Salama Msana, mimi Ali.
Habari yako? Safi, naona unanyunyiza tu kama Sako.
Naamini kama Sako ndo mfungaji bora wa sasa hivi. Naamini kama Sako.
Orlando Pirates vipi, anatoka?
Tunatoka kama kazi kote kote tunatoka. Kwana usiona wasiwasi tunatoka. Tunatoka kaka, haina shida.
Huyo mnyama unamwona nusu finali.
Mnyama anaingia nusu finali. Yaani mwaka huu Mungu ametusaidia kama tuingie nusu finali akipenda. Kwa haina shida mtangazaji. Ninachokwambia ndio hicho, tumejipanga, timu nzuri, kocha mzuri, tupo pamoja, haina shida. Twabomoa tu.
Shukrani sana.
Naam.
Asante sana.
Asante kaka, asante.
Sawa, tumemsikia shabiki, tunaye mwingine. Mambo vipi?
Safi bana.
Shwari.
Shwari.
Wewe unaionaje Orlando Pirates?
Wanakufa.
Watatoka eh?
Wanakufa goli 4.
4-0. Ah bwana wewe.
4-0.
Wale miamba.
Hakuna sio miamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kama Real Madrid goli 4 na anakufa goli 4. Simba anaingia nusu finali anaingia.
Wewe nini kinakupa hali ya kujiamini kwa
Kuna Simba uwanja nyumbani atumia vizuri uwanja nyumbani. Na sisi tunaipanga nje ndani.
hawataamini macho yao?
Hata mimi macho yao.
Kina nani sasa?
Kwa jina naitwa John.
Shukrani sana. Bwana, kuna mnyama mwingine hapa, shwari.
Fresh kaka.
Wanatoka Orlando.
Hawatoki kwa Mkapa. Wanakufa tano, wanakufa nyingi. Kwa Mkapa je kutoka mtu kaka.
Wewe mtaimba sana siku hiyo.
Tutaimba sana. Hata fulana tunaomba Mpenja ndo atangaze hii mechi, mechi kubwa hii. Watakufa nyingi za kutosha.
Au hawafi?
Hatuhofii. Tupo vizuri.
Kwa nini?
Kila sababu tunayo. Uwezo tunao. Kwa nini tuwahofie? Watakufa nyingi kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Sawa.
Bana, sawa, hao ni baadhi ya wadau ambao tumezungumza nao hapa. Wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni King Mweta. Acha tumsake meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu kabla hata hatujafika kwenye eneo lenyewe husika la tukio. Acha tumsake meneja habari na mawasiliano wa mnyama Ahmed Ally ambaye yuko katikati hapa na anahakikisha mambo yote yanakwenda vizuri kabisa kabisa. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally Chuma. Oya oya, nazungumza naye walau mawili matatu baada ya kuwa amepata vibe lenyewe, atatuambia vibe analionaje. Bwana Ahmed, vipi? Hawaamini macho yao
Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
na vibe la wana Simba. Ahmed, tumeanza msafara, unalionaje?
Vibe ni kubwa, vibe ni la kutosha sana. Na haya ndio mapenzi ambayo tunatafuta kwa mashabiki wa Simba.
Na unaona namna ambavyo wana Simba wameitika na wanafurahia unavyounganisha na mambo ambavyo yanakwenda. Unawaambia nini sasa Ahmed kuelekea mechi hii, umuhimu wao kuwepo uwanjani?
Tukutane kwa Benjamin Mkapa. Hicho na kitu naweza nikawaambia. Uwepo wao una maana kubwa sana siku hiyo. Kwa hiyo tukikutana hapo tukiwa na vibe ile, tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri.
Watapoteana.
Watakufa mapema mno.
Basi Ahmed, shukrani sana. Sawa, vibe ni kubwa kama ambavyo unashuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV. Watu wanapiga ile style ya Pape Ousmane Sakho. Inaimbwa hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao. Hawaamini, hawaamini ndio wimbo linapigwa. Na kwa sasa ndio msafara mzima unaingia katika eneo hili la maduka mawili Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, ambapo hapa ndipo shughuli ya uzinduzi wa hamasa inafanyika hapa ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Style inayoonekana hapo ni style moja tu ya Pape Ousmane Sakho, na neno linalosikika ni moja tu, hawaamini macho yao. Hicho ndicho ambacho kinasikika na kisikilize. Shuhudia Mzee Hassan Dalali hapo, mwenyekiti wa
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.